Na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema ni wakati sasa wa vyombo vya habari kubadilika na kuacha kuandika habari za kudhalilisha na kuwashusha thamani wanawake na wasichana na badala yake waandike habari zenye kuonesha uwezo wa wanawake katika kuchangia kuleta maendeleo na mabadiliko ya kiuchumi. Kauli hiyo ameitoa wakati akifungua mkutano mkubwa na wa kwanza kufanyika nchini Tanzania wa shirika la wanawake la Umoja wa Mataifa wenye lengo la kuangalia jinsi gani wadau mbalimbali vikiwemo vyombo vya habari vinashiriki katika jitihada za kuhakikisha haki za wanawake na wasichana zinalindwa. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustin Ndugulile akaweka bayana mikakati ya serikali ya kuwalinda wanawake, huku mkurugenzi mkuu wa shirika la wanawake Umoja wa Mataifa akibainisha kuwa wanawake bado wana mwitikio mdogo katika utoaji wa taarifa.
Lakini vyombo vya habari ni lazima vibadilike, viache kuandika habari ambazo kazi yake ni kuwatweza, kuwashusha, kuwadharau, kuwadhalilisha wanawake na wasichana. Badala yake vichukue matukio na mambo ambayo yanaonyesha uwezo wa wanawake katika kuleta maendeleo na mabadiliko. Lakini pia jitihada za wadau wengine katika kuleta na kuhakikisha kwamba haki za wanawake zinaendelea. Kwa hiyo lengo kubwa la mkutano huu ni kuhakikisha kwamba wadau mbalimbali na hasa vyombo vya habari vinatoa mchango chanya katika kuleta taswira nzuri ya maendeleo ya wanawake, lakini zaidi kuhimiza usawa wa wanawake, lakini pia kuandika habari za wanawake na wasichana ambao ni mfano kwa wenzao, badala ya kila wakati kuandika habari ambazo zinawatweza wanawake, zinadhalilisha wanawake na kuwafanya wanawake waonekane ni watu duni. Kumbe sio watu duni, bali ni wabia walio sawa kabisa na wanaume katika kuleta maendeleo ya jamii na maendeleo ya nchi yetu.
Lakini kuna mambo ambayo tumeyafanya kama serikali. La kwanza, elimu bure ni njia mojawapo ya kuelekea katika masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini pili, tumejielekeza katika kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanawake kiuchumi.
Data from the Southern African
Ripoti ya jinsia katika vyombo vya habari kusini mwa Afrika inaonyesha waandishi wa habari wanawake katika vyombo vya habari nchini Tanzania ni asilimia 22. Kiwango ni zaidi ya wastani wa wanawake katika ukanda huo, lakini bado ni kiwango cha kawaida na ni msingi imara tunaoweza kuutunza.
Data from the Southern African, but it is still nowhere close to parity, but it is a building block that we can stand on.